Mahakama Kuu Kerugoya imetoa amri ya kuizuia serikali ya kaunti ya Kirinyaga, mwanasheria mkuu, inspekta mkuu wa polisi na mbunge wa Gichugu Njogu Barua kuharibu maeneo ya biashara ya kampuni moja ya utengenezaji wa pombe rejareja katika kaunti hiyo.
Supposed to invade his property. He's supposed to be safe and secure, so that nobody should go to his premises to damage any property or to invade the property as they have been doing. So in the meantime, the court has protected the premises.
Katika kesi iliyowasilishwa na kampuni inayotengeneza pombe ya Brown Okopek, hakimu Robert Limo alimpa muda zaidi mbunge Njogu Barau kupata wakili wa kumwasilisha kotini. Amri ya kutoharibu maeneo ya biashara ya kampuni hiyo ni kwa muda hadi kesi hiyo itakaposikizwa Alhamisi juma lijalo. Kwa upande mwingine, katika kaunti ya Meru, ushirika wa aina yake kati ya raia na maafisa wa usalama uliendelezwa. Wakazi wa Tigania ya Mashariki wakiongozwa na mbunge wao Mpuru Aburi walinasa maelfu ya lita za pombe. Hii ni pamoja na chupa zilizosheheni dawa za kuua wadudu.
Hii kalindika moja hii ukifungua uweke kwa ndoo mzima inakuwa pombe. Ndivyo unasikia tunakunywa pombe, miguu inafura, meno inafura, uso inafura, tumbo inafura, anashindwa kutembea, anakufa. Na yule anaweka hii ndawa tumeipata hapa, yule anaweka hii ndawa ni mama ambaye ako na watoto, ni mzee ambaye ako na watoto na ana huruma na wale watoto.
Aidha, Aburi aliwataka wakazi kutolegeza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu. Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, wanawake wakazi wa Rironi eneo la Limuru waliandamana kukashifu kuendelea kuuzwa kwa pombe haramu katika eneo hilo. Kadhalika walienda katika maeneo yaliyokisiwa kuwa pombe haramu ingali inauzwa. Wanadai kuwa wauzaji wa pombe hiyo wamebuni mbinu ya kuibeba pombe hiyo kwa mikoba kama ya kubebea tarakilishi na kuichuuza.
Mtoto wangu anakunywaga pombe na kulikujwa hapa na ikafungwa, na tena hata huyo mtoto yangu naona akikunywa. Tunasikia hapa inauzwa na siku hizi wanaweka kwa makaratasi.
Tunajua wenye wanauza, si ati hatujui. Unakuja wanauza, unataka nini? Wanapeana hivi, wanapeana hivi.
Na katika kaunti ya Embu, mkurugenzi wa kampuni moja ya kuuza pombe kwa jumla katika eneo la Mlima Kenya, Samuel Muriuki, anazuiliwa na maafisa wa usalama akisubiri kufikishwa mahakamani kwa makosa ya kushiriki katika biashara ya pombe haramu. Kulingana na halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa KEBS, takribani kampuni 5 za utengenezaji na usambazaji wa pombe rejareja zilipigwa marufuku katika kaunti ya Embu. Na hatimaye katika kaunti ya Kisumu, polisi wanamsaka mshukiwa mmoja ambaye anakisiwa kuficha pombe haramu nyumbani mwake katika mtaa wa Tom Mboya. Mfanyabiashara huyo inadaiwa alichana mbuga baada ya polisi kufichua pombe iliyofichwa katika makazi yake inayokadiriwa kuwa ya mamilioni ya pesa. Eunice Omolo, QTV.
Na mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo, ndivyo ulivyoona operesheni inavyoendelea katika maeneo kadhaa humu nchini. Na swali leo tunakuuliza, je, unahisi vipi? Unadhani operesheni hii inafanikiwa ama tunapoteza wakati? Tueleze mtazamo wako kupitia majukwaa hayo, kupitia nambari ya simu, ujumbe mfupi tutumie, kisha baadaye tukipata muda tutausoma hewani na wewe uweze kuwa sehemu ya mjadala huu na kujiunga nasi hapa studio kuweza kutupa mtazamo wao katika operesheni hii ni Ben Njoroge, yeye ni seneta maalum katika serikali kuu ya Kenya. Kadhalika yuko Flora Wanjiru ambaye ni mwanaharakati. Yeye akiona vijana mtaani wanalewa ovyo ovyo na wamekosa tumaini, anawasogeza karibu, anawaambia hapana, mambo hayajafika mwisho, hujafika ukingoni, bado unaweza kuanza tena. Alitatizwa yeye mwenyewe na swala hili la kunywa pombe, lakini alifanikiwa kuondoka kwenye minyororo hiyo na sasa anahubiri kuhusu madhara ya kutumia pombe na kulewa kupita kiasi. Karibuni kwenye majadiliano ya leo.
Asante.
Asante sana.
Pengine nikianza na wewe Wanjiru, umeona ule ukanda kwamba watu wanaendelea na harakati, kina mama wale wanalalamika kwamba watoto wao wanalewa na watu wanajua kina nani wanauza pombe na kupika pombe, lakini watu hawasemi. Wewe ukiona vile unahisi vipi?
Nahisi uchungu sana, manake pombe ijaisha, watu wanauza hata na paper bags, wanabeba vibeti, wanaweka pombe ndani ya vibeti, wanawauzia kwenye vichochoro. Sasa hii hali sijui tutafanya nini, kwa sababu pombe yaendelea kuuzwa.
Sasa wewe katika harakati zako mnapotembea mitaani, kipi hasa unawasaidia wale vijana ambao
Nawasaidia vijana kwa kuongea nao.
Hiyo ndio kazi ya muhimu, kuongea nao, manake mimi nilikuwa mmoja wao wa kunywa hizo pombe. Sasa au upata kunisikia, kwa sababu nikiwaongelesha au upata kunisikia, kwa sababu hata mimi kuna wakati nilishikwa na hili jambo. Yeah.
Ilikuwaje wakati ulipokuwa katika kipindi hicho?
Oh, ilikuwa mbaya. Yangu ilikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa nakunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna kukula chakula.
Una familia? Aha.
Nilikuwa na familia lakini ilikuwa inategemea mama yangu. Manake nilikuwa nimepotea mtaani kabisa, Soweto Kayole.
Kwa hivyo kuna watoto wako mwenyewe?
Niko na watoto lakini wakati huo hata singeweza kulea watoto.
Na sasa hivi mambo ni vipi?
Mambo ilibadilika. Yeah.
Kipi kilikufanya ukabadilika?
Kitu ya kwanza nilikunywa siku moja 205. Nikaanguka kwenye choo mtaa wa Soweto. Hiyo choo ilikuwa imejaa wale wadudu, wale weupe weupe. Sasa marafiki zangu wakauliza kweli Flora ameenda wapi? Mmoja wao akasema si Flora alisema ameenda kwa choo about 3 hours. Nikakuja kuangaliwa, nilikuwa nimejawa na wadudu kwenye mwili wangu wote. Nikavuliwa zile nguo na Wasamaria wema, mama mmoja Mjaluo mtaani wa Soweto. Akaziweka nguo zangu kwenye paper bag. Niliweza kulala siku 3 bila kujisikia, nilikuwa napewa maziwa. Sasa siku ya 4 ule mama akafika kwa nyumba ile nilikuwa nimekomboa mtaa wa Soweto. Kakuja akaniambia, Florence, utawacha pombe ama utawacha? Ebu angalia nguo jinsi ulivyo sasa. Unakuliwa na wadudu na uko uhai. Nilisikia nilishikwa na mshtuko na mshangao. Lakini sikuacha, niliendelea kwa sababu ya ile kiu. Kuna kiu ambayo hushika mtu hapa. Kiu mbaya, unasikia ukiwa dry. Unasikia bila kukunywa hiyo kitu hauwezi survive. Yeah.
Sasa ukaweza kusurvive vipi sasa na kiu inaendelea?
Nilisurvive, kiu inaendelea, nilienda kama napunguza, napunguza na kuenda kwa wale watu ambao hawakunywi, kutembea na watu ambao hawakunywi pombe. Hiyo ndio ilinisaidia sana.
Na hawa watu walikuwa ni kina nani? Familia, marafiki?
Ilikuwa marafiki, najaribu kutembea na hao marafiki ambao hawakunywi. Yeah, nikaanza kuacha ile group yangu ya kukunywa. Sasa nikaanza kuingilia marafiki wazuri ambao hawakunywi. Yeah. Lakini wale ambao wanakunywa wako na power sana.
Kivipi?
Wako na power ya kukuvuta. Yeah. Wakiona unaenda kuacha, wanaona hapana, huyu atafanikiwa. Wanakuvuta tena, kuja nikununulia ya 10. Wako na power kushinda wale watu ambao wanapigana na pombe sasa. Yeah. Kwa hivyo tunafaa tuangalie sana wale watu ambao wanakunywa wanaweza kansoliwa na watu kama sisi ambao tulikuwa tunakunywa. Lakini mtu ambaye hajawahi kunywa hii pombe, hata wamwage, hata wafanye nini, haiwezekani. Tunataka sisi wenyewe tujiunge, watu wale ambao sasa wanaendelea na wengi kama miaka 3 4 wale waliwacha pombe, tuweze kujiunga na hawa vijana mchana kutwa. Asubuhi tunawaongelesha. Na hawa vijana wanatakiwa wawe busy. Kama sasa standard 8 na form 4 hao ndio mwanzo kuingililia hii pombe.
Wako nyumbani.
Yeah. Hakuna library mitaani. Yeah.
Naam. Kabla tuingie kwenye mkondo huo kidogo, tuende kwa Senator.
Yeah.
Senator, wewe uko mstari wa mbele unaunga mkono operesheni hii kwa sababu ya madhara ambayo umeona katika jamii. Umemsikia Flora alivyosema kwamba alikuwa amefika kidogo tu kusema alikuwa amefika ukingoni. Ukisikia kitu kama hiki na operesheni inavyoendelea na malalamiko ya wafanyabiashara wa pombe, unasemaje kama kiongozi?
Kwanza wacha niseme kufikia wakati huu ambapo sasa tuko na wiki 3 ama tunaenda kumalizia wiki ya 3 tangu hii vita dhidi ya pombe haramu ianzishwe na rais. Nitasema ya kwamba hata serikali yenyewe na kuanzia haswa rais mwenyewe, hakuna mtu ambaye alitarajia yale ambayo tumeona. Kwa sababu hata wakati alipoweka siku 4 za wabunge ambao ni members of the National Assembly kuingia kule mashinani na kujaribu kupambana na zile pombe, hakufikiria, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa limejificha sana, ya kwamba ingechukua huu muda wote, na pia pombe ilikuwa kiasi ile. Madhara ambayo yamefanyiwa na pombe ni mingi kiasi ya kwamba hata Wakenya wenyewe hata dakika hii tunapozungumza Hawajapata kufahamu vizuri kabisa madhara ambayo yamekuwa yakiletwa na pombe. Wale wenye kujua madhara ni wale wenye kuanzisha hii biashara miaka 20 na kitu ambayo iliyopita, kwa sababu wenyewe wakianzisha walijua na walikuwa na madhumuni ambaye haikuwa na nia mzuri, kwa sababu itakumbukwa vizuri sana miaka ya 90 kule. Nakumbuka wanawake kutoka upande wa Murang'a walifanya maandamano kusema ya kwamba hii pombe inafanya wanaume hata kutoweza kujihusisha kimapenzi nao na wake zao, wengine hata walikuwa wanaingia ufunguni wa kitanda.
Na wake zao
Na wakati ule serikali ambaye ilikuwako wakati ule ilipuuzilia yale malalamiko na ile pombe badala ya kupungua, wenye kujihusisha na kutengeneza zile pombe wakaongezeka. Wakati ule walikuwa kama watu wawili, lakini pia kukaongezeka mwingine mmoja. Sababu yenyewe ilianza na mtu ambaye alikuwa anaitwa Vai ambaye ni kutoka kule Naivasha, Kanio na pia sasa Keroche, wakati ule hakuwa anatengeneza Summit, naye pia wakashika moto sasa. Lakini jambo ambalo lilikuwa la kushangaza ni kwamba wakati ule pombe ilikuwa inaelekezwa tu upande wa Central Province, haikuwa imeanza kushika kazi pande nyingine, na ilienda hivyo mpaka wakati Moi naye pia alipotoka ushukani.
Maeneo mengine.
Kuna wengine pia ambao viongozi pia walienda sasa wakaanza kutengeneza urafiki pia na wale wenye kutengeneza, na ile biashara ikaanza pia kuendelea kuvuma zaidi. Kwa hivyo mimi mwenyewe nikisema hii ni mambo ambayo ilitokea kisiasa, ingawa baada ya hiyo wale ambao walikuwa wameajiriwa na hawa watu ambao walianzisha hii biashara walienda nao wakaanza hizi viwanda vya kutengeneza hii biashara haramu. Na kwa sababu lengo hawakuelewa lengo la hawa ilikuwa lini, ndio sasa wakaanza kusambaza pia sehemu zingine, kama vile kuelekea upande wa mkoa wa Rift Valley kuelekea upande wa juu, ndio unasikia zimeenda zikafika mpaka kule Eldoret. Unasikia sasa zingine zimepenya mpaka zimefika Kisumu. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo nitasema ni kwamba Wakenya na haswa viongozi kutoka mlengo yote miwili wajue ya kwamba hii pombe ikuwa waliiacha ikielekea upande wa Central Province na Eastern Province, mkondo ushageuka kabisa. Imesambazwa kila pahali na wananchi wanakufa.
Naam. Naam.
Wacha nikueleze hivyo. Wananchi, na ambaye hakufi na anahusika na hii pombe ana end up kuwa mlemavu.
Naam.
Na ndio naona nimejihusisha moja kwa moja kusaidia rais kupambana kufa kupona, kwa sababu madhara ambayo imefanywa na pombe, licha ya wale ambao tunatangaziwa wamekufa, wale ambao wamepata ulemavu ndio wengi sana.
Na athari.
Kwa sababu kumbuka, licha ya kuzaliwa kuwa na hitilafu ya kutozaa, kitu kingine chochote ambacho kinakuja kinafanya ukose kuzaa, huo ni ulemavu.
Ni kweli. Sasa nikuulize kwa mtazamo wako, ulemavu unatokea vipi pale? Manake pengine si ulemavu wa kuzaliwa nao, ni kwa sababu ya pombe. Unatokea katika mazingira gani pengine?
Nimesema kitu ya kwanza, wakati mtu anakosa ile nguvu ya kuzaa inapoishia mwanaume na inakuwa kuzaa inakuwa ni shida, huo ni ulemavu mmoja.
Wa kwanza, naam.
Ulemavu wa pili, watu wamekuwa vipofu. Na hiyo imeonekana. Ukiingia leo kule Machakos Technical, ile ambayo inahusika na watu ambao wasioona, almost 80% wamedhuriwa na pombe, ndio cause. Wengine utakuta wanafikia pahali wanashindwa hata kutembea, kwa sababu kama mtu anakunywa pombe na inakuwa sasa amekuwa kama mtu ambaye ameshikwa kabisa na pombe na hawezi fanya chochote bila ile pombe. Hiyo sasa unajua sasa huo ni ulemavu, kwa sababu ni kitu ambayo huwezi kufanya bila hiyo, umebebana na pombe.
Naam.
Na ndio ninasema hata wale ambao unaona wamelazwa katika mahospitali, ati inasemekana ya kwamba wanaumia kwa sababu ya kutokunywa pombe, wale njia yao ya kufa ilikuwa kwa barabara, kwa sababu huwezi kuniambia hiyo ni kumaanisha damu yao imechanganyikana na pombe, na kwa hivyo wao sio watu vile tena.
Ni miili tu inaonekana, lakini pombe ndio wameweka katika miili yao. Kwa hivyo bado wangefariki au ni katika ile list ambayo ilikuwa bado imegojewa ya watu wa kufariki na hii pombe. Lakini kwa sababu ya kuwa sasa bahati ya Mungu, Mungu aliguza Uhuru na akaona hii kitu kweli italeta shida, na akaweza kutuweka pamoja sisi viongozi tufikirie hii. Sasa ndio hao sasa unaona wamewezewa katika hospitali ama katika vijijini. Lakini nitasema sasa hiyo ni shughuli ya wale ambao wanahusika katika maexpert, madaktari ambao wanahusika, na pia kujaribu kuwarekebisha ndio waweze kurudi ile hali ya kawaida ya ubinadamu.
Naam, kabla tufike kwenye marekebisho, tukisogeza mbele mjadala, wanaotengeza pombe, walio kwenye biashara kuuza pombe wanalalamika sana, wanasema sisi tunazo hati zote, stakabadhi zote tunazo, hati zote tunazo, vibali vyote tunavyo, tumetimiza sheria, tumefuata vigezo vilivyoko. Wanasema sisi hatusababishi maafa na madhara, sisi tunauza vinywaji ambavyo vina pombe na vimetimiza vigezo vya usafi na usalama.
Nitataka kukueleza hivi kitu kimoja. Unajua kawaida unaweza kuua bila kukusudia. Na kawaida katika kotini hiyo ndio tunaita manslaughter. Kwa sababu labda ulichokozwa na mtu, lakini ukijaribu kujikinga ukagonga mtu kwa bahati mbaya akakufa. Wenye kutengeneza pombe, kuna wale ambao wamekuwa wakiua bila kujua, kwa sababu walikuta wengine wakitengeneza. Lakini kumbuka, wenye kutengeneza mara ya kwanza, hata vile walikuwa wanauza hizi vitu, sababu walikuwa wanazungusha na carton. Mara ya kwanza 90s walikuwa wanajua kile ambacho walikuwa wanafanya. Saa hii mtu ambaye amekuwa akitengeneza hii pombe na bado anafuatilia ile pombe iendelee kuuzwa, na ameonyeshwa kabisa, kwa sababu vyombo vya habari vinatoa hii habari kila siku na kuonyeshana madhara ambayo yamekuwa yakitolewa na pombe. Kwa sababu kwanza ni shukuru sana waandishi wa habari kijumla Kenya mzima, studio zote, kwa sababu hili ni jambo ambalo tunatakiwa kulifikiria sana.
Naam.
Waandishi wa habari ama vyombo vya habari vimeshika hii kampeni kwa dhati kabisa, na hiyo ni jambo ambalo nitashukuru sana vyombo vya habari, kwa sababu kama sio hao, saa hii hatungekuwa tunajua madhara ambayo yako katika Kenya. Na nitasema ya kwamba kwa sababu hata hao wenyewe wanafuatilia, mtu ambaye anafuata saa hii aweze kuendelea kutengeneza pombe ama kuendelea kuuza hiyo pombe, yeye ni muuaji, na ni muuaji ambaye anakusudia kuendelea kuua kwa sababu ameshajua, hata kama hakuwa anajua.
Kwa sababu ameshajua.
Nafikiri unanielewa hivyo.
Naam.
Kwa hivyo anapambana kwa sababu eko na kiu ya kuendelea kuua Wakenya.
Naam.
Na before nimalize hiyo, nitasema ya kwamba hii ni vita ambayo wanajaribu kupigana nayo ambaye hawaiwezi, kwa sababu sio upande mmoja ambao unapigana na hii pombe. Sasa Kenyans, na ndio nimesema hata kushikana pia na waandishi wa habari, wamejitolea kabisa kuokoa Wakenya, kwa sababu hii ni jambo ya kupambana kuokoa Wakenya dhidi ya wauaji ambao wamekuwa wakifanya hii biashara. Yeah.
Naam. Flora, kabla tuje kwako na utueleze mtazamo wako wa jinsi unadhani tuendelee mbele kidogo, tusikilize baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kiambu ambao wako mstari wa mbele na wao kuunga mkono operesheni hizi, maanake kaunti ya Kiambu ina matatizo makubwa kwa sababu ya madhara ya pombe haramu. Hivi ndivyo baadhi wanavyosema.
After all the work that we have done, after all that is required to be done in terms of rehabilitation, in terms of the medical services that is required, why does NACADA think that what we require in Kiambu today is a roadshow? I think they are out of tune, they are out of touch with the reality on the ground. What we need from NACADA is to help us establish Alcoholic Anonymous groups within the wards where these young people can come together, they can get counseling even before they go to the NYS, but they can be able to help themselves and get advice at ward level from people who are experienced. Some need some kind of medication. So what I'm asking NACADA is stop doing the road shows, come on the ground and do the real thing. We don't need that kind of advice to the youth now. They have already seen, they have already accepted that there is a problem. What we need is to help them to calm down, to help them to face the reality of the day, to help them To be able to cope with the situation as it is right now.
NACADA should have done a lot because they are the people who have been there for many years. And that body was created to fight with alcohol and drugs. But now we are here coming as leaders to fight that war instead of the body we should be fighting that war. And this is very serious. So like they have asked us to give money, and I'll ask even my people in my sub-county, if they're asking you to contribute money for the work for NACADA, you should not give money because that money is not helping in any way. And this is where everything should stop, and they check their stock, what is happening in NACADA, and then they will change their program or their agenda, because the agenda they have right now is not the right agenda for our people.
Naam, Flora, unapokuwa mitaani unaona vijana wamemalizwa kabisa na pombe, ni walevi wa kupindukia, wamekosa tumaini. Je, mnapata usaidizi wowote kutoka mashirika kama NACADA au mashirika yanayowakilisha serikali katika vita dhidi ya ulevi wa kupindukia?
Hakuna hata usaidizi wowote.
Wewe ungependaje?
Hata hatujui NACADA ni kusema nini katika mitaani, hawajui.
Aha.
Hatujawahi ona hao watu wa NACADA. Hatujui tutajisaidia vipi. Yeah, but mimi na try to myself fighting alone. Mimi napigana hii vita peke yangu Embakasi constituency. Yeah.
Je, ungepata nafasi ya kuzungumza na Bwana Mututho ungemwambia nini?
Ningemwambia Mututho anipatie watu ambao tutasaidiana nao katika mashinani. Sisemi Embakasi peke yake. Mitaa ya Dandora, mitaa ya Eastleigh, mitaa ya Kayole, Kayaba, Ruai, tupigane vita, tujiunge magrupu ambao tutasaidia hawa vijana. Yeah.
Naam.
Ningelipenda kuona Mututho vile tutasaidiana kuhusu hawa vijana, kwa sababu hata sisi tunahofia vijana wetu ambao saizi wako shule, wako darasa la 8, wataenda tena watashikana na wale. So we have to stop this thing early before standard 8 na form 4s, kwa sababu hao ndio wanakuja wanavurutana. Wanavurutana. Yeah. Kwa sababu mimi ni tuseme tu ni kama kipawa nimepewa na Mwenyezi Mungu ya kuongelesha hawa vijana na wanaweza kunisikia. Ni kama kipawa tu cha Mungu.
Mheshimiwa, muko kwenye nafasi ya kutunga sera, nafasi ya kuhakikisha kwamba serikali inakuja chini kabisa, mnakutana na vijana wanaotatizwa na ulevi wa kupindukia na biashara ya pombe haramu. Kama ulivyomsikia Flora, sasa wewe wajibu wako ni upi baada ya kufahamu hali hii halisi?
Kitu ya kwanza nitasema hivi. Kuna kitu ambayo tunaita side show ama watu kutaka sasa kuanza kulaumiana kutoka kona hii kwenda kona ile ingine. Nataka ieleweke hivi. Jumla ya watu ambao wamekuwa wamejihusisha na hii biashara ya pombe haramu, kutoka watengenezaji hadi wale ambao pia wanakunywa, kwa sababu hiyo ni force moja. Pia wale ambao wanatengenezea kule vijijini, unajua kuna zile factory, kuna zile main viwanda zile kubwa kubwa.
Uwe kubwa nao.
Kama Naivasha tuko na 13 na ambazo ndizo mama ama na baba ya hizi zingine ambazo unasikia Thika, kule kwingine Kitengela ama kule Kirinyaga. Naivasha ndio chanzo cha hii mambo yote. Huu mtandao ambao unasikia huko sehemu zingine unatoka kule Naivasha.
Naam.
Lakini nitakwambia kitu kimoja ambacho tunatakiwa kuelewa.
Naam.
Mututho wakati alipolete ile sheria ya Mututho Law,
Naam.
na alikuwa bunge wakati ule, wakati alipojaribu kusimama wakati huo mwingine, Mututho alipata kura 1000 na kitu.
Kwa sababu watu walikuwa na
Hiyo ni kura ambaye haiko imefikisha hata kituo kimoja cha upigaji kura. Mbunge ambaye amekuwa kwa bunge. Kwa sababu force ambaye iko na watu ambao wanatengeneza hii pombe haramu na wale ambao wanakunywa, sasa ndio ule ukuta umeanza kupasuliwa, na naamini tutaupasua kabisa.
Naam.
Mututho hangeweza hii kazi peke yake. NACADA ambaye pia anaongoza kama mwenyekiti, na simtetei ile, wewe hata wewe mwenyewe ukiangalia NACADA ambaye iko na watu karibu 10 na kitu, ingewezaje kupambana na hao watu ambao weko mabilionea, watu wamepata pesa na hiyo njia?
Naam. Naam. Kibarua kizito.
Ni kibarua kizito, ni lazima tuelewe hivyo, na tusije tukalundikia NACADA lawama.
Naam.
As if ndio ilifanya Wakenya waanze kunywa pombe ama waanze kuuana na pombe.
Kwa hivyo kujaribu kutafuta suluhu ya pamoja tufanyeje?
Suluhu ile iko ni kwamba Na nitasema hii ingawa nitataka ninukuliwe vizuri sana.
Naam.
Hii vita dhidi ya pombe haramu ni yetu wote wa Kenya.
Naam.
Na ndivyo mesikia ninarudia tena, nimefurahi sana kwa sababu ya watu waandishi wa habari kuweza kujihusisha kwa hii moja kwa moja. Na nitasema ya kwamba kwa sababu hii pombe haiwezi kusafirishwa kwa gunia wala kwa vikombe. Ni lazima isafirishwe na magari. Mimi nataka wananchi wawe macho. Kwa sababu kumbuka hii ilikuwa inafanyika polisi wakuwako, administration officers wakuwako. Polisi wakae wakuwa macho. Kwa sababu hawa ni kama wauaji na ni lazima pia wapambane nao kufa kupona. Na tahadhari ambayo nataka kutoa, kwa sababu niko katika mstari wa mbele kupambana na hii. Na nimesema mara nyingi, yule mtu ambaye atapatikana na lori yake na wananchi, kama akijaribu kwenda kuwauzia sumu, sababu hii ni sumu sio pombe, asije akaraumu serikali, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atajipata pahali pabaya, na wananchi wakimchukulia hatua wenyewe, asije akaanza kulialia kwa serikali.
Naam. Shukran sana. Shukran sana. Ni Seneta Ben Njoroge, seneta maalum ambaye amekuwa hapa studio. Yeye yuko mstari wa mbele kuunga mkono operesheni dhidi ya biashara pombe haramu na ulevi wa kupindukia. Kadhalika amejiunga nasi mwanaharakati Flora Wanjiru ambaye yeye pia anaunga mkono operesheni hii kwa sababu anahusika moja kwa moja na shughuli nzima ya kuwasaidia vijana ambao wanatatizwa na ulevi wa kupindukia. Endapo kuweza kutazama mahojiano hayo, tupate kwenye YouTube, utaweza kutazama wakati wowote na hata kujihifadhia nakala. Shukran sana kuweza kujiunga nasi. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku ya mafanikio. Kwa heri.